Mpenzi mtazamaji, ujambo? Nakusalimu kwa jina la Yesu. Huyu ni Prodenis Onyamo kutoka Mwamogusii TV. Kwanza kabisa nataka nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu mpendwa, ambaye umekuwa namba moja kutazama vipindi vyetu na wakati mwingi kusupport program zetu ambazo huwa tunaleta hewani. Siku mbili tatu nilikuletea clip cha mzee ambaye anaitwa Patrick Jomo kutoka maeneo ya Nyansiongo. Nataka nishukuru sana kwa sababu mmeweza kutoa msaada wenu na mzee mwenyewe ameweza kutibiwa, alitolewa chuma, ako hospitali. Tumwombea apate kupata nafuu ya haraka ili apate kurudi manyumbani kwake. Kwa sasa atakuwa kwenye hospitali ya Christamarianne for some time, alafu atatolewa apelekwe Nyansiongo Mission kule ambako atakuwa akiangaliwa kila wakati mpaka apone vizuri. Tumemwandalia mengi yale ambayo labda tutakuwa tukimfanyia hapa na pale hadi tuone kama kwamba hali yake imekuwa shwari. So nataka nikupongeze wewe mpenzi mtazamaji kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kipindi ambacho tunakileta hewani umekipa mchango wako. May God bless you. Na mkono ambao unatoa ndio mkono ambao unaobarikiwa. Leo nimekuwa na safari ndefu sana kwenda katika familia moja ile kuangalia mtoto ambaye ana matatizo ya uvimbe kwenye mwili wote. Yasemekana kwamba mtoto huyu ana ugonjwa wa figo. Kuna figo ambazo labda wanasema kwamba kidney failure ambazo zimekuwa na matatizo na amefimba njia ya ajabu ile hata wewe ukitazama kweli kama mzazi utasikia vibaya. So naomba nikuletee picha, lakini leo niliamua kwamba wacha nikuletee picha za matembezi yetu, jinsi ambavyo tunavyotembea. Hii kazi ambayo tunafanya, it is not that easy. Ni kazi ambayo ni ngumu, na saa zingine tunapita milima na mabonde kukuletea habari pindi inavyojibuka. So tumetembea mwendo ambao ni mrefu sana kwenda kukupatana na hii familia ya huyu mtoto ili tupate kukuletea kwenye runinga yetu ya Mwamogusii TV. So nataka nikupeleke safari ya moja kwa moja jinsi ambavyo tumeweza kutembea. Nimeona kwamba wacha nichukue hichi clip, sababu kuna watu wengine sometimes wanafanya mzaha, wanafikiria kwamba chochote ambacho tunafanya, tunafanya for fun, tunafanya for gaining popularity, tunafanya, yani, kuna watu wengine ambao sometimes wanasema kwamba they have evil mind. Hawajui yale ambao labda tunapitia kupata habari na tunakuletea, inatugharimu sana. So naomba nikuwekee safari yetu ya leo kwenda kupata habari kutoka kwa hii familia ambayo mwanao ako na tatizo la uvimbe mwili wote. Na baada ya kutazama safari hii, nitakuletea sasa habari kamili kutoka kwa familia, jinsi ambavyo mtoto mwenyewe ana uvimbe. Na kama kweli una moyo wa huruma na kama una watoto nyumbani na wanawaombea kwamba Mungu apate kuwalinda, ufanye jambo baada ya mwisho wa klipu hichi, na namba ya mama ipo hapo, upate kuingiza mkono wako mfukoni tafadhali, na upate kutoa msaada wako, upate kusaidia maisha ya huyu mtoto. Wale ambao wamezaa wanajua uchungu wa kuzaa. So moja kwa moja nakupeleka mpaka maeneo tulikoenda kutupata habari hii upate kuona. Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo tunapitia. So niliamua kwamba leo wacha niwaonyeshe watazamaji wetu wapate kuona kwamba ni wapi ambako tunapita ili kupata habari tupate kuwaletea. May God bless you. Continue supporting Mwamogusii TV by sharing the clips, by sharing our channel, ili watu wetu wapate kusubscribe, wapate kulike na wapate kuacha comment. Tiga tobwatane amagoko abana baminto, egere tokine buna Mwamogusii. Abanyaibero barabwo, abanto babwate ribeitu, tunawakemea wapate kushindwa katika jina la Yesu. Tiga tobwatane tobekane amo, ku make sure kwamba omogusii twachire are, twabere riboa erimo, naende twanyarire gokora amakong'u aria amake amake tobwate buna intwe Mwamogusii.
Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi, hata kama hujawahi Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba.
Twende.
Wanaweza kukuita jambazi hata kama hujawahi kosea mtu. Umasikini mbaya, umasikini mbaya. Lakini Mungu hadharau mtu. Yeah. Lakini Mungu hadharau mtu. Sikia mpendwa, Mungu hadharau mtu. Sikia, nasema Mungu hadharau mtu duniani. Yeah. Kusoma umesoma, kusoma umesoma, lakini umasikini inakukumba, lakini umasikini inakukumba. Umetembea maofisi,
Tira, tira gochia.
Walio na pesa wanalipa hongo, hupati kazi. Nafasi yako inachukuliwa na mwingine sababu ya umasikini jamani, sababu ya umasikini jamani, sababu hauna hongo, unarudi nyumbani na vyeti vyako, unarudi nyumbani na vyeti vyako mama, unarudi nyumbani na vyeti vyako ndugu. Umasikini mbaya inaweza kufanya uchekelewe, inaweza kufanya udharauliwe, inaweza kufanya uchekelewe jamani. Umasikini mbaya nasema, ah. Lakini Mungu hadharau mtu. Ni mwaminifu. Lakini Mungu hadharau mtu. Yeye ni Baba. Mpendwa, Mungu hadharau mtu. Nasema, nasema Mungu hadharau mtu duniani. Yeah. Wamesahau Yesu aliteswa ili tupone. Wamesahau Yesu aliteswa ili umasikini iishe. Wamesahau Yesu aliteswa ili nipone. Utajiri wote ipo kwangu, utajiri wote ninayo, sababu nina Yesu, mimi sio masikini tena, sababu nina Yesu, nimebarikiwa, sababu nina Yesu, sitalia tena. Ukimpata Yesu umebarikiwa, ukimpata Yesu wewe ni mshindi, ukimpata Yesu hakuna kilio tena, ukimpata Yesu hakuna machozi tena, ukimpata Yesu wewe ni mshindi. Tutafurahi tuingie Yerusalemu, tutafurahi tuingie Yerusalemu mpya. Aye. Lakini Mungu hadharau mtu. Ndugu jua, lakini Mungu hadharau mtu. Yeye yuko hai. Mpendwa, Mungu hadharau mtu. Anatuombea. Nasema Mungu hadharau mtu duniani. Yeah.
Ya mpenzi mtazamaji, ni safari imekuwa refu sana sisi kutembea milima na mabonde hadi kufika hapa, tumenyeshewa. Niliamua kwamba leo acha nikupeleke safari yote uone kule ambako tunapita kufikia hawa ndugu zetu ambao wanakuwa na changamoto kidogo kidogo. Basi huku ndiko ambako tumekuja, mtoto ambaye ana shida hapa, na sisi kama Mwamogusii TV ni jukumu letu kuangazia yale ambayo labda yanakuanga magumu katika jamii, na kwa sababu Mwamogusii ni kubwa, acha tupate kuyaleta haya maneno katika nyumba yetu kubwa ili tupate kuyaangazia, na kama kuna uwezekano wa kusaidia tupate kusaidia kule ambako tutaweza. Nataka nikushukuru sana kwa vipindi ambavyo vimepita, kwamba tumekuwa tukishirikiana sana, na natumai kwamba na hiki tutaweza kushirikiana ili tupate kuyamaliza matatizo yale ambayo yako katika jamii. Si yote tutamaliza, lakini yale ambayo tunaweza kufikia ndiyo ambayo tunayoyatatua kwa wakati huo. Moja kwa moja niongee na wazazi, alafu kisha baadaye nimlete mtoto tuone kama je, tutaweza kumsaidia. Lakini jinsi ambavyo tunayemwaminia Mwenyezi Mungu ambaye anatupa nafasi, anatupa uwezo, ambaye anatujalia, najua kwamba yote yatawezekana. Huwa tunayafanya mambo yote kupitia kwake yeye atutiaye nguvu. Whatever. Muturengo, muturengo.
Sami, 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 Sam, Sam, boka. Noroche iga abageni? Koraboka ake igo, boka ake igo abageni barakwana naye omanye korara.
Sami.
Kwarora omogeni oria ocha riria?
Sami. Boka, boka tokwane naye.
Boka omogeni.
Egento nkere aiga nakoretera. Koraboka bono Sami.
Moka.
Nabo akorara omogaso omogima.
Miaka erenga abwate?
8.
Sami.
Itaba.
Sami. Naki bono? Mbuya. Nondoche? Oo. Nki keria ngotoma mama akoretere iga orie? Nki ngomotoma akoretere? Nki ngomotoma akoretere orie? Totaeti kende? Eh? Sawa, mweke alale tu. Lala bono Sami. Mami atakuletea.
Okorara gose oraisaranse?
Ikaransa gose orare. Basi mpenzi mtazamaji, ndio huyu mtoto ambaye Sami, kijana mdogo sana, lakini ni kama ana tatizo la ugonjwa ambao umemlemea sana. Moja kwa moja tuongee na mama na tusikie kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika hadi Sami ako hali kama hii. Mami, ni aje? Ya, uko na sauti kidogo ama unaweza ongeza kidogo?
Nitaongeza.
Okay. Na kwa majina unaitwaje?
Naitwa Tabitha.
Tabitha?
Mecha.
Mecha. Hapa ni wapi?
Hapa ni Boisanga.
Ni Boisanga. Boisanga. Nasikia kuna Boisanga 1, kuna Boisanga 2.
Ni Boisanga 1.
Boisanga 1. Okay. Sami ni mtoto wako wangapi?
Last born.
Last born. Okay. Na kuna watoto wengine wakubwa? Wako wapi?
Wako na baba yake, walienda kufanya kazi.
Walienda kufanya kazi. Na tatizo la Sami lilianza lini?
Lilianza mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwaka jana. Toka wakati huo kuna matibabu ambayo mmeweza kumpa?
Tulianzia hii hospitali ya chini hapa.
Okay.
Ndipo tukaenda Nyamira.
Nyamira.
Tukatoka Nyamira tukaenda Oasis.
Oasis.
Hiyo nini ikakosekana, hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa. Okay.
Alafu tukatoka huko tukarudi nyumbani. Tumejaribu kienyeji, miti ya kienyeji tu. Kumpatia, watu walisema kuna nini wanaita enyaini. Alafu tukampatia hiyo ikakosekana.
Okay.
Alafu on January tulienda kuna hospitali yenye inaitwa Galaxy.
Galaxy. Kisii?
Kisii.
Okay.
Alafu tukaenda huko, tukaambiwa eti ni kidney.
Kidney failure. Yes.
Sasa tukareferwa tukaenda Moi Referral.
Moi Referral Eldoret, okay.
Sasa wakatuambia Kenyatta, sasa tukachagua wacha tuende Moi Referral.
Okay.
Kutoka hapo mtoto akatibiwa akapona.
Akapona vizuri.
Akapona kabisa mpaka akaenda shule.
Walikuta kwamba tatizo kubwa lilikuwa ni nini?
Niliambiwa eti maji yake, alafu na damu ilikuwa Na protein.
Protein.
Sasa wakati waliniambia hivyo, hiyo ilikuwa wanasema hiyo ikikuwa hivyo, hiyo ni kidney.
Ni kidney.
Kidney haiozi nini hiyo vizuri.
Okay. Kwa sasa alikaa for how long wakati ambapo ashatibiwa akarudi nyumbani akakaa for how long tena shida ikaanza tena?
Wakati alitibiwa, najua tulienda kwa hospitali baada ya wiki moja mtoto amepona.
Yes.
Alafu tukamaliza huko hali ya kifedha. Ndio tukakuja kutafuta pesa tukamaliza hata mwezi moja huko ndio tukakuja nyumbani, lakini mtoto alikuwa amepona tu tukikaa.
Alikuwa amepona vizuri.
Eh, tukarudi nyumbani tuli expend 120,000.
Okay. 120,000 mlitumia huko.
Eh.
Okay, kwa sasa mbona hujamrudisha pale apate kupatiwa matibabu yale ambayo alipatiwa? Ndo hali yake naona kwamba ni mbaya kweli. Mbona hujamrudisha?
Ni hali ya kifedha.
Pesa ndo matatizo. So kama ungekuwa na pesa ungekuwa ushampeleka.
Eh, ningeshampeleka huko.
Okay. Haya, haya.
Sasa kutoka hapo mpaka mwezi wa nne hivi alikuwa sawa, akaenda shule mwezi moja. Alafu hii corona ikakuja.
Okay.
Wakarudi nyumbani. Wakati corona imeendelea ndio akaanza tena.
Oh. Umesema ana miaka mingapi?
Si 8. Mwezi wa nne alimaliza 8.
Miaka 8. Na anasoma shule ipi?
Ni public.
Public.
Gekendo.
Public.
Eh,
Na ako darasa la ngapi?
Class 2.
Class 2.
Mm.
Okay. Sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, tumekuja kwenye familia hii na kweli sio kwamba tunapenda sana kuchukua clip cha wenzetu ambao wako na changamoto. Hata sisi kwamba tunasikia vibaya, na ndio maana tunaona kwamba tukifikia jamii kama hii, kama kuna mtu mahali ambaye anaweza kuguzwa apate kusimama na familia hii, angalau apate matibabu, mtoto arudi hali yake ya kawaida inakuwa vizuri. Kwa hivyo saa zingine mtu anaweza fikiria kwamba ni furaha yetu kutafuta clip kama hizi tupate kunasa, lakini si furaha yetu. Hata sisi mioyo yetu inaumia sana tukiona kwamba jamii inaumia sana kwa magonjwa kama haya, na kwamba jamii zile ambazo zinapata matatizo sana ni zile jamii ambazo ziko chini sana. Sisi labda tuna uwezo wa kufikia watu ambao wako mbali, kufikia marafiki, huwa tunachukua hatua ya kuangazia, ya kumulika mambo kama haya na tupate kuyaweka wazi, na yeyote ambaye anaguzwa, chochote ambacho tunachokifanya ni hali yetu, jinsi ambavyo umeona kwamba tumetembea safari ndefu sana kuja mahali hapa. Saa zingine ni kujitolea sana, kujinyima na kuacha kazi zingine zote, lakini tusikie kwamba watu wetu wako salama. Hatua ambayo tumeifanya imekuwa emergency, kwamba ni juzi tu tuliangazia clip cha mzee Patrick, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Patrick kwa sasa alitolewa zile chuma, hali yake ni shwari, tunangoja tu apone, na ni chakula ambacho kwamba menu yake kila wiki apate kula vizuri, muscles zipate kubuild vizuri na apate kusimama, apate kutembea na arudi shughuli yake ya kutembea kama kawaida. So unaweza shangaa mbona juzi umeleta clip tena umeleta chengine. Hizi clips tunazileta jinsi ambavyo tumezipata, na tukiona kweli watu wameumia mahali, hatuwezi tukanyamaza. Kazi yetu ni kuchukua hatua na kuiweka wazi, na kisha tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa maana tumwaminia Mungu sana, yeye apate kuguza wengi, familia kama hizi zipate kupata usaidizi. Nakushukuru sana mtazamaji wangu ambaye umetufuatilia sana tangu Mwamogusii TV ianze na mara ambapo imefika. May God bless you. Wale ambao wamesaidia maisha ya wengi kubadilisha, kujenga nyumba, labda kusomesha watoto, labda kushughulikia wagonjwa, nakuambia kwamba hutapungukiwa, kwa sababu chochote ambacho tunacho si chetu sisi, ni chake Mwenyezi Mungu. Sasa mami, kuna watu wengi ambao wanatutazama, najua kwamba mahala ambapo unalala saa zingine usingizi unakosa, unakosa sana kwa sababu mtoto. Kuna wengi sana wanalia kwamba wanataka watoto. Sasa mtoto akifika tunamdhamini sana, na ukiona mtoto ako hali kama hii, wewe kama mzazi najua kwamba unakosa usingizi. Labda kuna watu ambao wanatutazama kwa sasa, ni nini ambacho ulicho nacho unaweza kuwaambia? Umesema kwamba kwanza huna pesa, mtoto angekuwa asharudi hospitali apate kupata matibabu. Wale ambao watutazama, labda una jambo ambalo ungeweza kuambia, na labda huende ikawa kwamba wataka msaada wao. Ongea nao.
Mimi nataka kuwaambia, nimetembea na pesa yenye nilikuwa nayo nimemaliza, hata kitu yenye nilikuwa nayo imemalizika.
Ndio ninataka wanisaidie kitu yenye wako nayo. Ile kidogo, kila mtu vile anaweza kusaidia.
Yes.
Ndio wanisaidie, nichukue huyu mtoto kwa hospitali tena. Ndio nione kama ataweza kusaidika huko.
Kusaidiwa. Okay. Ameongea vizuri, amesema kwamba kile ambacho unaweza. Na niliwaambia kwamba ni kwa hiari. Mtu asije akatuma kitu alafu ukaanza baadaye maneno mengi kufuatilia, na kwa sababu tumeyasikia mengi sana. So, chochote ambacho tunachofanya ni kwa hiari. Na hamna mtu yeyote ambaye duniani hatapata matatizo. Na hatukuombei kwamba upate kupata matatizo. Tunaombeana kwamba jamii tupate kuishi vizuri na Mungu atupe fedha, na mambo kama haya yakitokea, unakuta kwamba tunazo pesa zile ambazo tunaweza tukayatatua matatizo yetu wenyewe. So amesema kwamba kama unayo chochote ungeweza kutuma kwa matibabu, kugharamia matibabu ya kijana Sammy, ingekuwa vyema. Sijui kama una namba ya simu.
Niko nayo.
Okay. Ni 07?
1981 52 57.
52 57.
57.
0728?
19.
07?
1981.
Najua 28 ni yangu, na wakati mtu ananiuliza 28 inakuja yangu. Sasa, usinione vibaya. Unajua naweza ona nakubadilishia
namba. Nilikuwa nafikiria unarudia yangu.
Okay, sasa haya, twende yako. 07?
1981.
1981.
52 57.
52 57. Majina ya M-Pesa?
Ni Tabitha Kwamboka Meja.
Tabitha?
Kwamboka Meja.
Tabitha Kwamboka Meja. Haya, samahani, kwenye clip ambacho tuliweka cha Mzee Patrick, mwanzo tulikuwa tumeweka namba ya Samson, lakini wakati ambapo wengi wametusukuma sana kwamba nenda kamchukue Samson ashughulikiwe, tukamtoa kule, tukamleta Kisamalian kule ambako anashughulikiwa. Clip ambacho tuliweka cha kwanza kilikuwa na namba ya Samson, lakini kwa sababu Samson alikuwa mbali na sisi ndo alikuja mikononi mwetu, ndio maana ikabidi tubadilishe namba ya Samson, tukaitoa, tukaweka yangu, na watu wamekuwa wakituma pesa kwangu moja kwa moja. Na Samson ameweza, nani, Patrick ameweza kushughulikiwa kwa sasa na hali yake ni nzuri na kuna matibabu ambayo yanaendelea. Kwa hivyo samahani kwa kubadilisha ile namba. Najua wengi waliuliza maswali kwamba mbona mwanzo tuliona namba, tena kwa mara ya pili ikawa kwamba namba imebadilika. Hicho ndicho kitu ambacho kilitufanya tupate kubadilisha namba. Wana Prophecy Audio Visual ama Mwamogusii TV, hii kazi haikuangi virahisi. Huwa tumefanya clip nyingi sana na sio zote ambazo tumeweza kupost kwa channel yetu. Zingine tunazimaliza chini ya maji na tunanyamaza. Jambo kama lile la Patrick hatukutaka tulichukue sana kwa sababu kulikuwa na watu wa kulishughulikia, lakini kwa sababu wengi walisema kwamba chukua hatua, ndio maana tukachukua hatua. Kwa hivyo samahani kwa kubadilisha ile namba. Sasa namba ambayo ishatolewa ni moja ya mama. Ulisema majina ya M-Pesa ni yepi?
Tabitha Kwamboka Meja.
Tabitha Kwamboka. Hiyo namba ndiyo ambayo iko hapo kwenye runinga yako na ndiyo namba ya M-Pesa ambayo utakayotumia kutuma pesa. Tuma pesa moja kwa moja kwa Tabitha, na najua kwamba pesa ikitosha atachukua hatua ya kumpeleka mtoto huyu hospitali. Nataka niwaage wapenzi watazamaji wetu na kuambia kwamba tufuatilie kwenye runinga yako kwa Smart TV kama unayo, tutafute Mwamogusii TV, utatupata kama uko na Wi-Fi. Mikakati inaendelea, tutakuja moja kwa moja kwa maana tunasikia kilio chenu na tunasikia maombi yenu. Na pia ikiwa kwamba wataka kutupata kila wakati tukija hewani, kwa sababu tuna vipindi vingi ambavyo tunaangazia mambo mengi masaa ya jioni, tufuatilie kwa kusubscribe kwa channel yetu ya Mwamogusii ama Prophecy Audio Visual, na kila wakati tukija hewani utatupata. May God bless you, na usikose. Ukiwa kwamba umeguzwa, kuna wengi ambao wanaandika message pale, wanaacha ujumbe. Ukiacha, tafadhali nakuomba pia upate kutuma chochote. Usione kama pesa yako ni kidogo. Iwe shilingi 20, iwe 50, iwe 1,000, ama 20,000, ama 100. Tuma ipate kusaidia watu wetu. Wale ambao unaona kama wametuma sana na saa zingine mnachoka nasi, usichoke na sisi, kwa maana the moment unachoka nasi na Mungu anaweza choka na wewe, na pia kukupatia anaweza choka pia. So, jinsi ambavyo unavyowakilisha Mwenyezi Mungu, kuchukua hiyo nafasi ya kushughulikia wale ambao labda hawana, na Mungu pia anakushughulikia. Anayeongea nawe anaitwa Pro Dennis Onyamo. Watu wa Nyamira mko wapi? Tuonane wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Hata kama hujawahi Kuroga. Unaweza kuitwa muwizi hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muwizi hata kama hujawahi.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Aa Mwamogusii TV.